Anko mjomba.
Mitihani inakaribia, uanze kujisomea sasa.
Mwe. Kwanza mwenzio wazola kufaulu sina.
Unasemaje wewe?
Wazola kuja kufaulu masomo yalivyo magumu sina mimi.
Kwa nini?
Mitihani yenyewe sijui utafute mraba, sijui utafute x, utafute pembe. Pembe mimi najua walipolia kama kwa tuje kusumbuana.
Are you ready? Eti are you ready? Naam.
Acha upumbavu, uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abda Ismail kutoka hapa naenda kwa kina Mchilo. Naenda kwa kina Mogela ndo nije huko nyumbani.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela.
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300.
Eh.
Eh? Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu. Hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanuaje isi buku lako wewe? Are you ready? Eti are you
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
BWAKILA,
Uncle Stan.
umeona sasa kutega kwako shule mpaka inafikia hatua walimu wako wa darasa wanakuja nyumbani. Ona sasa walimu wako wale wanakuja,
Sasa mimi nitafanyaje anko bwana? Sasa mambo ya kufuatana nyumbani kwenye sheria ya shule na mikataba ya halmashauri manispaa hamna. Kupenda sifa na yule mwalimu Antoni yule na mwenzie mwalimu Hassan. Sifa tu.
sio kwa sifa, anaenda ndani kwanza, jifiche, watujue, tusikilize wanasemaje.
Nikajifiche.
Nenda kajifiche ndani.
Anko bora ukajifiche wewe.
Kwa nini sasa?
Mwenzani wangu pale umekufa.
Nini?
Nini? Nini? Unzo anakuja kunipa pole.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mi nimekamatwa hapa, nimekamatwa na wanajeshi, wamenikuta nimevaa nguo yao.
Hmm? Isa.
Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
We si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya seka ya jeshi.
Si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Da ndo wapi?
Ndimbo.
Niambie.
Ulamke.
Anoga.
Api bibi yako uje akabali.
Yupo.
Sasa untegeleze goya.
Aha.
Kuna sendo yago family kuna shamba dimwe ngali tunani twendera mnada mnada. Lo jutsi hano kala muno kala vatsi sende. Lo nikutoera noba maushauri nilongele tendechoni tsisendi zino.
Hebu ongea Kiswahili basi.
Tumeuza shamba, nimepata hela, unipe ushauri nifanye nini?
Si ujenge nyumba tu.
Nijenge nyumba?
Au uweke kwenye matofali.
Ni hela, stari. Hela yote inkanue michanga. Cha upuuzi bwana.
Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
mimi nimekamatwa
Umekamatwa? Nana?
wajeda wanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama ni wanajeshi. Mimi kwa sijaja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga.
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Hello.
Nani?
Naongea na Kidonto.
Ndio mwenyewe. We nani?
Mi Happy.
Happy yupi?
He jamani, kwani unafahamiana na Happy wangapi?
Nafahamiana na Happy mmoja.
Happy upi wewe ambao unafahamiana naye wewe?
Happy birthday.
Mkude Simba.
Hivi jina la Kijitonyama Limetokana na nini mpaka imekuwa Kijito Nyama?
Unajua Dar es Salaam zamani ulikuwa ni msitu mkubwa. Lakini pale Kijitonyama ndio kilikuwa kijisehemu cha wazi. Kwa hiyo watu walikuwa wakikamata wanyama huko msituni huko, wanawaweka pale kwenye kisehemu cha wazi, wanachoma, wanakula. Kwa ndo maana pakaitwa Kijito Nyama.
Nyama.
Yaani tukutane tule
nyama. Okay. Kunduchi.
Nitakupigia, niko ofisini.
Stani.
Niambie Mkude.
Hivi mwanamke wako yule anayekaa kule karibu na Manzese mafichoni kule, umemwacha? Mbona mawasiliano sasa hivi naona kama imekuwa madogo?
Yule tuliachana bwana.
Kwani?
Dada anapenda hela yule.
Ya. Wewe karine hii unataka mwanamke asiyopenda hela utapata wapi?
Wapo, ila yule kazidi sasa, kila siku anataka hela.
Lakini unaweza kupata wapo.
Anapatikana wapi?
Manchali. Tena huyo hatakula hata yake.
EFM Zanzibar.
Dogo.
Sema Mkude.
2020 2020 na mimi nimechukua. Nia nimeweka.
Umeweka nia kugombania nini?
Hivi unaweka nia? Nia yani nia yani kinini kivipi yani nia vipi?
Jamani. Hasa kuweka nia, si unaweka nia kugombania udiwani au ubunge.
Kwenye fomu pale kuna ubunge. Ndio nilipojaza. Sasa nishajaza alafu nafanya nini? Yani kuna nini?
Hapo sasa kinachofuata ni kampeni ambayo ukishinda ndo unaenda bungeni Dodoma.
Kwa hiyo ukienda huko sasa ndo masuala ya malipo huko, mabilioni sasa ndo matajirika hapo.
Utajirika, unatakiwa uwatumikie wananchi wako waliokuchagua.
Mbona mawazo yangu yalienda tofauti? Sasa wewe uko wapi?
Mimi niko nyumbani.
Uje uchukue fomu hiyo ukagombania watumikie wananchi.
100.
BWAKILA.
Anko.
How was your night?
Au dini?
Usiku wako ulikuwaje?
Usiku wangu umekuwaje? Kivipi?
Yaani usiku wako wa jana ulikuwaje?
Sasa usiku nimelala sasa nitajuaje?
BWAKILA.
BWAKILA, BWAKILA, BWAKILA.
Hivi.
Hivi hivi hivi.
Hebu acha masiala basi.
Mazala, mazala, mazala.
Ujue nitakata simu.
Kata, kata, kata. Anko.
Dodoma.
BWAKILA.
Mjomba.
Kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Makaburini? Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu? Mwambie wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
93.7 Dodoma. Dodoma.
Mjukuu wa Ndimbo.
Niambie Mkude.
Vipi?
Poa tu.
Hivi kwenye michezo chezo ya miaka ya nyuma, Kombolela wewe ulishawahi kucheza?
Sasa hiyo nani asiocheza?
Ukuti ukuti.
Nimecheza sana.
Kula mbakishie baba ile umecheza?
Hiyo ndo usiseme kabisa.
Kidalipo?
Nimecheza Mkude.
Kimama mama ile?
Hiyo nimecheza vibaya mno.
Ulikuwa mama au ulikuwa baba?
Sasa mimi nilikuwa baba.
Sema ukweli Stani wewe.
Ndio nakwambia mimi nilikuwa baba.
Ulivyokuwa baba, ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa kipindi hicho naye nilikuwa nipo tu.
Si unaona kumbe ulikuwa mama wa nyumbani.
Mwanza.
BWAKILA.
Sema Uncle Stan kichefuchefu.
Nini wewe?
Nasikia mimi kichefuchefu.
100.
Mwanza.
Sasa kelele nadhani zitakwisha. Tumewafunga 4. We Bernard Morrison.
Naipenda shule, mshabiki wa damu.
Basi.
Ya kufungua nne eti unapenda shule tena.
Elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu nini wewe ufungua maisha huna lolote kichwani nne.
Kijana soma, wewe ndio taifa la kesho.
Yako amebadilika sasa hivi.
Usiwasikilize watu ambao hawajasoma.
Wewe mimi nimesoma na tumewafunga nne.
Mtu mkubwa anakuwa mkubwa, afu kichwani hamna kitu.
Kwa hiyo mimi kichwani hamna kitu.
Hata mimi sina pa kukutania, nitasema vipi?
103.3 Mbeya.
Ushaanza hivyo baba.
Umeona alichokifanya mkuu wa mkoa? Yanga wameenda kupewa uwanja badala ya eka 5 eka 7 kabisa. Umeona uwanja litalojengwa pale
Unafahamu, lakini timu wanaoshabikia mkuu wa mkoa
Simba.
Kwa hiyo Simba wamewasaidia.
Unasema we nini?
BWAKILA.
Tawile.
5 jumlisha 5 ngapi?
Simba kijumlisha zile za Kongo na Arabu.
Da.
Au
Hebu kuwa serious basi. 5 jumlisha 5 ngapi?
Sasa 5 jumlisha 5 za Kongo na Arabu wale ahari ngapi? 10.
Hebu kuwa serious basi. Mbona muda wote unaleta masiala? 7 mara 2 ngapi?
Hiyo sijui mpaka waje hapa Wakongo na Arabu ndo tupate jibu kamili.
100
EFM Zanzibar.
BWAKILA.
Anko.
Umeona tulichowafanya Waarabu eh?
Nimeona bwana.